Asante, naitwa Fred Kandonga, ni afisa sheria mwandamizi kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Tuko hapa jijini Mwanza katika kanda ya Ziwa kwa lengo kubwa la kukutana na wadau ambao ni watoa huduma za mawasiliano ambao wako katika kanda ya Ziwa. Ni katika ratiba yetu ya kila mwaka ambapo huwa tunakutana na watoa huduma ambao wanatoa huduma za mawasiliano katika kanda mbalimbali za Tanzania, na lengo kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa watoa huduma za mawasiliano na wadau wengine kwa lengo la watoa huduma kwanza kabisa kufahamu mfuko wa mawasiliano, kufahamu kazi ambazo zinafanywa na mfuko wa mawasiliano, lakini pia kwa wakati huo huo kutoa mrejesho kwa watoa huduma kwa ajili ya kazi ambazo zimefanya na mfuko kwa mwaka husika au kwa kipindi husika. Kwa hiyo pia tunapata nafasi hii kupata maoni kutoka kwa watoa huduma kwamba ni namna gani tunaweza kushirikiana nao, ni namna gani tunaweza kuboresha kazi zetu, ni namna gani wanatuona, ili mwisho wa siku kazi hii ya kutoa huduma za mawasiliano kwa Watanzania iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaona kwamba watoa huduma ambao kimsingi ndio ambao wanatoa hizi huduma ni watu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania popote pale walipo na mahususi waliko kanda hii ya Ziwa wanapata huduma za mawasiliano katika ubora ambao unakusudiwa.
Tumesikia mna lengo la kuanzisha minara, kutoa ruzuku ya minara kwa ajili ya watu wa mawasiliano. Hii imekaje?
Ni kweli kwa wakati wa mbalimbali na kipindi mbalimbali tumekuwa tukijenga minara, na katika kipindi cha nyuma minara mingi iliyokuwa inajengwa ilikuwa ni minara ya simu ambayo tumeijenga karibia kila wilaya zilizoko Tanzania na kwa katika kata nyingi, na mpaka sasa hivi tuna kata takriban 1000 za mawasiliano ya simu ambayo iko kwenye mpango, 700 zimeshakamilika na 300 iko katika hatua mbalimbali. Lakini sasa hivi tumeenda hatua ya mbele zaidi kwamba sasa tutakuwa tunajenga pia minara ya kurushia matangazo ya redio, na tunafanya hii kazi kwa kushirikiana na halmashauri ambazo halmashauri zitawajibika kuainisha maeneo ambayo kimsingi yana huduma hafifu za mawasiliano ya redio au hamna kabisa, na baada ya kuainisha, mfuko wa mawasiliano kwa wote utatoa ruzuku kwa ajili ya ujenzi wa minara katika maeneo yaliyoainishwa na halmashauri, na baada ya hapo watoa huduma watakuwa na nafasi ya kwenda kupangisha au kuweka vyombo vyao vya kurushia matangazo katika minara hiyo, na tuna imani kabisa kwamba minara hii itasaidia, itawapunguzia watoa huduma gharama ya kujenga minara, na mwisho wa siku huduma za mawasiliano ya redio na TV yataweza kufika maeneo mengi nchini Tanzania kama sio yote.